Which was known as AFSEA, is coming to be introduced by the groundnut.
Amen.
The groundnut is coming.
Amen. Anakuja na njugu yake.
Amen.
Amen.
God bless you so much, sir.
Mungu akubariki sana askofu.
Amen.
Amen.
Thank you to have you.
Asante kuwa pamoja nawe.
You both look good.
Nyote wawili basi ni mko sambamba, mko salama.
The stage is now yours.
Jukwaa sasa ni lenu.
3 hours or 4 hours. Okay, fine.
Even if you take 5 hours, no problem.
Kama mtachukua masaa 5 hakuna shida.
Askofu mkuu, Askofu mkuu
The presiding bishop,
na mama sijamuona,
I've not seen our mom.
na askofu wanahitaji assistant bishop, the assistant bishop, I saw him, na viongozi wote
Na ameona, and all the leaders
na wote ambao wamehudhuria kongamano hili, na wasalimu katika jina la Yesu.
and all you have attended this conference, I greet you in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimefurahi kuwa hapa tena.
I'm happy to be here again.
Na najua Mungu anaenda kutenda mema.
And I know God is going to do good.
Tuko hapa tu.
We are just here.
Nataka tupatie nafasi mtumishi wa Mungu
I want us to give the chance to the servant of God to speak to us.
anene nasi. Ama namna gani? Jina langu ni Noel Asunga Okwemba.
That are her names.
Ema.
Majina yake anaitwa Noel Asunga Okwemba.
Noel Asunga Okwemba.
Those are her names.
Mimi ni mke wa presiding bishop huyu.
Amen. She is the wife to the presiding Bishop Okwemba.
Hakuna mwingine.
No other.
Na hata kuwa.
And there'll be no other.
Haleluya! Mungu awabariki sana.
Amen.
Salamu kutoka Kakamega.
God bless you so much. Greetings from Kakamega.
Makofi kwa Yesu tafadhali, pigia bibi yangu makofi anapenda kukaa chini pole pole.
Clap unto the Lord. Clap unto my wife as she's going to sit down.
Makofi kwa mkubwa wa hapa huyu George, mkubwa huyu mpigie makofi tafadhali.
Hallelujah. Also clap unto the servant of God, George Odhiambo.
Shall we clap for our visitors who have traveled for all the way from America to be with us here today?
Pigia makofi wageni wetu ambao wamesafiri toka kule mbali Marekani.
I think you also clap for yourself because you made an effort to be here today.
Pia jipigie makofi kwa sababu ulifanya juhudi kuwa hapa siku ya leo.
We are so privileged to be here
Tumetunukiwa sana kuwa hapa.
that we can be able to share the word of God together with you.
Tuko na uwezo wa kushiriki neno la Bwana pamoja nawe.
Shall we be seated, all of you?
Twaweza kuketi sote.
Thank you for giving God the honor.
Asante sana kwa kumpa Mungu heshima.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because personally, I don't think I deserve this kind of honor.
Kwa sababu mimi binafsi natumai sihitaji heshima ya aina hii.
But we are grateful that God is here and God deserves up this kind of respect.
Lakini tumefurahia maana Bwana yuko hapa na yeye anastahili aina hii ya heshima.
Can you celebrate the Lord Jesus Christ once more again?
Wacha tukamsherekee Kristo Yesu mahali hapa tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bishop George is a great friend of mine.
Askofu George ni rafiki yake wa dhati.
He is my mentor.
Yeye ndiye amekuwa kama mwalimu wake.
He has lifted me up in the things of God.
Amemuinua katika mambo ya kiungu.
And I really respect him for all that he had done up upon my life.
Na anamheshimu mno kwa yale yote ameyatenda juu ya maisha yake.
His consistency in the things of God
Na yeye anafuatilia katika mambo ya Mungu.
and his seriousness in the things of God
Na yeye anamaanisha sana katika mambo ya Mungu.
has made a great change in Busia, Western Kenya, and everywhere.
Amina, imefanya mabadiliko makubwa katika jimbo la Kakamega na hata Kenya nzima.
Papa, we thank you so much for that consistency.
Baba, tunakushukuru sana kwa kusisitiza kule.
I'm hoping there's somebody taking over this guy.
on,
Natumai kuna yule ambaye atachukulia pale wakati anaendelea kuzeeka,
especially the crusades.
haswa kwa mikutano ya hadhara.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of the crusades,
Sema mikutano ya hadhara.
making sure that people come to the Lord.
Hakikisha kwamba watu wanakuja kwa Bwana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Your star will shine brighter.
Haleluya, nyota yako itaangaa kabisa.
His star is going to shine brighter.
Nyota yake itaweza kuangaa kabisa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to share something here,
Nataka kushiriki kitu hapa,
that your dry season will not be your final season.
ya kwamba wakati wako wa kiangazi hautakuwa ndiyo hatima yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I know this season, maybe some things happen up in seasons.
Najua majira haya, unajua mambo hutendeka kwa majira.
There are some seasons which are so dry.
Kuna majira ambayo kuna kiangazi,
There are some seasons which are so disappointing.
ambayo kuna majira mengine ambayo yanashusha.
But I have come to tell somebody here today.
Lakini nimekuja kumwambia mtu hapa leo.
I don't know whether there is somebody here today I can talk to.
Sijui kama kuna mtu hapa leo naweza nena naye.
And I'm telling you that look at the season you're having today.
Naweza kuambia kwamba unaweza pata kitu chako leo.
The season you're having today may be so tough, may so dry, and may look like you don't want it this time.
Majira ulionayo sasa hivi yanaweza kuwa yamekauka, hata unafikiria kwamba si hahitaji hata haya.
But I have good news that this is not going to be your final season.
Amen. Ninazo habari njema, hii haitakuwa mwisho wa majira yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Season come and go.
Majira huja na kuenda.
Like, Kenya, maybe you may not understand very well about the issue of seasons.
Lakini kwamba Wakenya tunaweza kosa kuelewa vizuri kuhusu mambo ya majira.
But our friends really understand very well the seasons as they come and pass.
Rafiki zetu wanajua na kuelewa vizuri majira ya japo.
Hallelujah.
Haleluya.
They have around 4 seasons.
Wao wana majira yapata 4.
One season, I don't like it so much, and I cannot dare go into America.
Kuna majira moja ambayo sipendi kabisa na siwezi dhubutu kwenda kule Marekani.
The season of winter, you will never see me come. Even if you invite me to come, I'll not come.
Wakati wa baridi ama upepo mkali huwezi niona nikija kule.
But the season of summer, I will want to come even if they don't invite me to go.
Lakini wakati ule ambao kuna jua naweza tamani kuja kule hata kama sijapata mwaliko wa kwenda kule.
And so we have the season of summer.
Kunayo ile majira ya jua ama ya kiangazi.
We have the season of springs.
Kuna ile ambayo kuna mvua.
We have the season of winter.
Kuna ile wakati kuna upepo.
And the other season is it autumn or whatever?
Na majira mengine ni yapi?
The fall.
Amen.
Some people now just here, they are wondering, what is the fall is what? What is the fall? Praise God.
Wengine tunashangaa tu hayo ni majira yapi?
But the goodness up is that they prepare for every season, because this time, as the season of summer is ending, they are preparing for the next season.
Lakini jambo zuri kwamba wao wanajiandaa kwa kila majira. Wakati majira haya ya kijoto joto inapoisha, wanajiandaa tayari kwa ajili ya majira yafuatayo.
Even the clothing and everything is put up, preparing there, knowing very well that the season of winter is going to come or the season of summer is going to come. They prepare adequately according to the season that is going to come.
Hata mavazi wanayovalia wanajiandaa vizuri sana, wakijua kwamba kuna majira ya baridi, kuna majira ya jua kali. Wanajiandaa, yanapotimia wao wako katika utayari.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that's what I've come to tell you today, that if you have been in a dry season, begin preparing for a better season. Begin preparing for the right season. Begin preparing for the season that God is preparing for you ahead there. For you will not remain dry season.
Nimekuja kuambia kwamba kama umekuwa katika majira ambayo sio mazuri, jiandae sasa, maana Mungu anakuandalia majira mazuri. Kumbuka ya kwamba hautaendelea kuwa katika majira ya ukame.
Everybody will always be in a season.
Kila mtu kila wakati atakuwa katika majira.
Every believer experiences a particular season.
Kila aaminiye hukumbana na majira fulani.
And I want to say all of us are in it, or we shall be in it. Prepare to be in a dry season one time in a life.
Nataka tuseme kwamba sisi sote pengine umekuwa katika majira haya ya ukame, ama jiandae, wakati mmoja utakuwemo.
You could be in a financial drought season now.
Unaweza kuwa katika majira ya kiangazi cha kifedha ama ukame wa kifedha.
You don't have money.
Hauna pesa,
You are bankrupt everywhere.
umekauka kila wakati,
Your bank is reading zero.
banki yako inasoma sufuri, mfuko wako unasoma sufuri, haujui utafanya nini baadaye.
Your pocket is reading zero. You don't know what you'll do next. That could be your dry season now.
Inaweza kuwa ni majira yako ya kiangazi sasa.
You could be having up a health challenge.
Unaweza kuwa na changamoto ya kiafya.
Health challenge that could be now maybe your season or your dry season.
Changamoto yako ya kiafya ambayo pengine ndiyo huenda ikawa majira yako ya kiangazi.
Because even if you have the money, all the money is going to hospital, you cannot be able to do things normally because your health is poor.
Kwa sababu hata pengine unazo pesa, unaweza enda kwa hospitali, hauwezi fanya mambo vizuri kwa sababu afya yako sio nzuri.
You could be in a marriage tension today.
Unaweza kuwa katika hofu ya ndoa leo.
There are challenges up in your marriage.
Kuna changamoto hapa na pale katika ndoa yako.
You don't know what to do, whether you really thought it well, whether you got the right vision for the husband or the wife you are staying with, you cannot understand the right part.
Haujui ufanye nini, kama ulifanya uchaguzi mzuri, kama haya maono yalikuwa yako, kama huyu mume ama mke huyu ndiye aliyekuwa kupaswa kuwa mke wako ama mume wako.
Yes, you have stayed up with this man or this woman here for many years, but things are changing. You are not thinking that this is the right person you should have gotten to.
Ndiyo umekaa na huyu mume ama huyu mke kwa miaka mingi sana, lakini mambo hayaenendi vizuri. Unaanza kuwazia, je, huyu ndiye aliyenifaa?
You don't understand whether this is the man who came up and knelt down when he was proposing and he gave me up the ring. Is this the man or this is a different man?
Haujui kwamba huyu ndiye aliyekuja wakati wa kunipoza, akapiga goti lake, akanipa pete, akanivisha. Je, ni yeye ama si yeye?
That could be a season now.
Hayo ndio yanaweza kuwa majira yako sasa.
But I have good news here today that God is changing your season.
Ninazo habari njema kwako leo ya kwamba Mungu anabadilisha majira yako.
God is changing your season.
Mungu anabadilisha majira yako.
It shall not be the same, for the time has come.
Haitabaki vile vile, kwa sababu wakati umewadia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Maybe you have children and you concentrated on children and you gave everything to your children.
Pengine unao watoto, akili yako yote umeweka kwa watoto, umewapa watoto wako kila kitu.
You have put them in the university. You have given them the best education. You have done everything that you can be able to do.
Umeweka katika vyuo vikuu, umewapa elimu bora, umewafanyia kila kitu ambacho wanapaswa kupata.
But children have reached up somewhere else here. They are going wide.
Lakini watoto wamefika mahali wameanza kwenda katika njia potovu, wanakupa wasiwasi.
They are now addicted up to maybe drugs. They are addicted up to other things. They can't listen to you anymore.
Sasa wameingia katika uraibu wa madawa ya kulevya, wanafanya vitu vingine ambavyo hata wewe yakupa wasiwasi.
Are you wondering what is happening now?
Sasa wawaza nini latendeka?
You are so disappointed. You are so discouraged where you are.
Umeshushika, umeshushika mahali ulipo.
I have good news here today.
Ninazo habari njema leo.
It's going to change up situations.
Bwana anaenda kubadilisha hali. Amina, watoto wako watabaki vile vile.
God is doing something in your children.
Mungu anatenda kitu katika maisha ya watoto wako.
The tears you have been crying, the disappointment, the discouragement you have been discouraged. We are here to raise the Son of God who changes things, who maketh things new, who maketh everything new as never before. He is here. He is reaching your children. He is reaching your marriage.
Amen.
He is reaching your finances.
Hallelujah.
He is reaching every part of your life that could not be working well, because your dry season shall not be your final season.
Hallelujah. Hallelujah. Machozi ambayo umekuwa ukilia, umekuwa ukiwaza kwa muda mrefu, wakati huu tumemwinua mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda ambaye ni Yesu, ambaye amekuja kuyabadilisha majira hayo. Hautabaki ukilia tena, utatolewa katika majira hayo ya ukame na utaingia katika majira mazuri. Hiyo ni habari njema.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Or maybe you are living well with your darling,
Ama pengine unaishi vizuri na mpenzi wako kama njugu yake pale.
like my Njugu here. So you know I don't live my Njugu.
Unajua hawachangi njugu yake.
The other time when I went to America, it took 6 weeks.
Wakati alipoenda kule Marekani alichukua majuma 6.
It was a mountain, Bwana. It was a mountain because that is the first time I had left her for a long time.
Ulikuwa ni mlima. Huo ndio wakati wa kwanza kumwacha kwa muda mrefu.
The second time when I went, I said, no, when I'm bishop, I'm not going to take that time. I'm going to take a shorter time because I must come back to my ground now.
Wakati alienda mara ya pili akamwambia askofu, sitachukua muda mrefu, lazima nirudi haraka kwa Ndugu yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Life could have reached up now at the top of your life and you're living so well, and all of a sudden,
Maisha inaweza kuwa imekupeleka vizuri, unaishi vizuri, lakini kwa ghafla tu
one person is taken away.
mtu mmoja anatwaliwa.
You lose your wife.
Unampoteza mke wako, unampoteza mume wako, unapoteza watoto wako,
You lose your husband. You lose your children. You don't understand what to do.
hauelewi ufanye nini.
Hallelujah. You could be in that part and saying that, does God really love me?
Haleluya. Unaweza kuwa mahali pale na unasema, je, Mungu kweli wanipenda?
If God loves me, what has happened?
Kama ananipenda nini imetendeka?
Was he not seeing what was happening?
Je, hakuwa naona kile ambacho kilikuwa kinadhuru?
Was he not seeing what this spouse is doing to me?
Je, hakuwa naona kile ambacho mchumba wangu, mume wangu ananifanyia?
Was God there when this thing was happening?
Je, alikuwepo wakati mambo haya yalikuwa yanatendeka?
You are asking yourself many questions that what happened?
Unajiuliza maswali mengi. Nini lilitendeka?
Why has God allowed this to happen?
Mbona Mungu ameruhusu haya yatendeke?
You could be there and you are asking yourself, what has happened to me?
Unaweza kuwa pale umeshushika na unajiuliza ni nini imenitendekea jamani?
Say that you should be able to understand God remains God.
Amen.
In your grieving, God remains God, and you must live it up for God.
Lazima ukumbuke ya kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu hata kama unapoteza, Mungu atabaki kuwa Mungu, na usiweze wahi hata mara moja kumpimia Mungu.
A new season.
Majira mapya yaja.
Tell somebody a new season is coming.
Ambia mtu majira mapya yaja.
Hallelujah.
Hallelujah.
A new season is coming.
Majira mapya yaja.
For the creator of all the earth understands us. He understands you. He understands every step that takes place in your life.
Muumba wa ulimwengu sayari yote anakuelewa, anajua kila hatua, anajua kila kitu ambacho kinatendeka katika maisha yako.
Hallelujah. You could be in a dry season.
Hallelujah.
Maybe your prayer seems not being answered.
Unaweza kuwa katika majira, pengine maombi yako haijibiwi, nafasi zako zimefungwa, unajihisi uko chini
Opportunities are closed. Strength feels low. And there's no joy together with you.
na hauna furaha tena.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to say, revive your spirit.
Nataka kusema uisha roho yako.
Tell your spirit like the way David was saying, my spirit. Hallelujah. Eh?
Ambia roho yako vile Daudi alikuwa anasema, roho yangu furahia tena.
Rejoice once more again.
Haleluya.
For God is about something up in your lives.
Kwa sababu Mungu anaenda kutenda kitu katika maisha yako.
So I want to say we are moving away from disappointment season. We are moving away from heartbrokenness.
Tunatoka katika majira ya kushushika, tunatoka katika majira ya kuvunjika moyo.
Well, I think I'm talking to some people who have never had what you call a heartbroken.
Nazungumza na watu nadhania ambao hawajai sikia kuhusu habari hizi za kuvunjika moyo.
But I know there are people here who have been heartbroken where their hope was, their hope looks is not there. Maybe some of people may have really been, they were having some fiancés and it has been broken. On the last time, things look like nothing happening, and they're so broken up in their heart. Some people have lost up their spouses. They are so broken up in their heart. They don't think the world has any value again. I am telling you, we have a God who healeth up all our heartbrokenness, and He is here today. He is going to change your season.
Kuna watu ambao mioyo yao imevunjika. Pengine ulikuwa katika uchumba, mchumba wako akakuacha, ulikuwa na mme ama mke, wote wakakuacha. Na sasa nimekuja kutuambieni kuna yule ambaye anabadili hata majira, ataachilia uponyaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
But somebody has betrayed you.
Mtu amekusaliti.
You have lived up in a family where there is full of rejections.
Umeishi katika jamii ambapo pamejaa kukataliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is changing the story.
Mungu anabadilisha hadithi.
Tell somebody, my story is changing.
Ambia mtu hadithi yangu inabadilishwa sasa.
My story is changing.
Hadithi yangu inabadilishwa.
Shall we read up in the book of John chapter 1, chapter 5?
Tunaweza soma kitabu cha Yohana mlango wa 5.
John chapter 5, shall read something there what the Lord Jesus Christ did.
Yohana mlango wa 5 tutasoma pale kitu ambacho Kristo Yesu alitenda. Haleluya.
Hallelujah. Tell somebody, my dry season shall not be the final season.
Ambia mtu majira yangu ya kiangazi hayatabaki ndiyo ya mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
John chapter 5.
Yohana 5.
Okay. Very good. You can read now. John chapter 5 says this.
Yohana 5 inasema hivi.
After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem.
Baada ya
Now, there is at Jerusalem by the sheep market a pool, which is called in the Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain season. Mark the word, at a certain season. For
tia mstari kwa neno hilo wakati wa majira fulani.
an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatsoever disease he had. And a certain man was there which had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool, but while I am coming, another steps up down before me. Jesus said unto him, Rise, take up thy bed and walk.
Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina mataa matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alimwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wakati wa kuwa mzima? Je, wataka kuwa mzima? Samahani. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yatibuliwapo, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Hallelujah.
Amen.
This is a story everyone understands up, and everybody really, maybe you have heard it up been preached somewhere.
Hii ni hadithi ambayo wengi tunaelewa na pengine umewahi sikia ikihubiriwa mahali.
In this pool here, the Bible says,
Na katika mahali hapa Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana alikuwepo.
and the angel of God was there. He could go to stir up the water, and the first person to go in, that person was healed.
Roho wa Bwana alikuwepo na anaingia kwenye birika, anayatibua maji. Mtu wa kwanza kuingia pale majini angelipata uponyaji wake.
And there was one who was and also he was lame. He was just there. And then he was being brought up that place every day, 38 years.
Kuna mtu aliyepooza alikuwa pale, alikuwa Alikuwa kiwete, alikuwa ameishi pale kwa miaka 38.
And every time I can see the family had a lot of time bringing up the person time every day, every day for 38 years.
Na ninaona jamii yake ilikuwa na kazi mingi sana, kila wakati kuleta mtu huyu, kumbeba, kumpeleka pale kwa miaka 38.
And all that years he was waiting for his season.
Na kwa miaka hii yote alikuwa anayangojea majira yake.
The Bible says here that every time when he was there, his season had not come, because the time the angel could stir up the water, somebody else went quickly and was healed up immediately.
Biblia inasema kwamba kila wakati alikuwa pale, kwa sababu majira yake yalikuwa bado hayajatimia. Kila wakati malaika angetibua maji, mtu angemtangulia kuingia pale, kwa sababu majira yake yalikuwa hajafika, angelisubiri.
But one good thing with this man, he never gave up.
Lakini kitu kizuri na mtu huyu hakuwahi kata tamaa.
Tell somebody, he never gave up.
Ambia mtu hakuwahi kata tamaa.
He never moved away from that place.
Hakutoka mahali pale.
He never doubted that one day he will be able to be reached.
Hakuwa na shaka ya kwamba siku moja atafikiwa.
He knew that at one time somebody will come up and push him up in the water.
Alijua siku moja mtu atakuja na kumwingiza majini pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
That person could be you who has been coming up in the church time and again.
Huyo
You have stayed up coming in the church every time and you have a need. But all this time, other people, their needs are answered. Other people, their needs are reached. And you are still there. I have come to tell you, never give up, because your season, your time is around the corner.
Yaweza kuwa ni wewe mtu yule, kila wakati unakuja kanisani, haja yako haijafikiwa, wengine wanatangulia kufikiwa, wewe bado. Nimekuja kukuhimiza kuambia wakati huu tulia, maana majira yako yaja, utapokea muujiza wako.
This man never gave up. Every time he could tell those people who are carrying him, carry me again and take me there.
Huyu mtu hakuchoka. Kila wakati alikuwa anaambia watu ambao walikuwa wanambeba, nibebeni tena mnipeleke pale.
I have hope that one day, one day, I will get somebody to push me in the pool and I'll come away whole.
Haleluya, ninatumaini ya kwamba siku moja nitampata mtu kunisukuma, kuniingiza kule birikani, nami nitatoka pale natumaini nikiwa mzima.
I know you have stayed in that dry season. You have stayed in that problem. You have stayed with that problem for a long time. But I have told you that don't come out from this pool, because this pool where Jesus can be found, this pool here, one time, if others are getting healed and go away, if others are getting up their solution, you shall also get your solution.
Nimekuja kuambia usikate tamaa, bakia pale pale. Hata kama wengine wanaingizwa, baki tu pale pale, maana wakati wako utawadia. Siku moja Yesu atakujia, atakuingiza kwenye lile birika, nawe utapata uponyaji wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The other day, when was that? That Monday.
Siku ya Jumatatu,
My bishop, who is the secretary of our ministry, general secretary,
askofu wake ambaye ndiye karani mkuu wa huduma wao
he called me to go up and dedicate up his house.
alimuita aende kutia wakfu nyumba yake.
When I reached there, I saw a powerful house.
Alipofika pale akaona nyumba ya nguvu.
And my memory went back to 1989.
Mawazo yake akamrudisha katika mwaka wa 1989,
Those days we were staying up in small houses at the back of the shops.
wakati walikuwa wanaishi kwa nyumba ndogo ndogo nyuma ya madukani.
As I got married up in April 1989,
Alipooa katika mwezi wa 4 mwaka wa 1999,
and I was staying up in one room.
alikuwa anaishi katika chumba kimoja.
He was also staying up in one room where I was staying.
Pia alikuwa anaishi katika chumba kimoja mahali ambapo alikuwa anaishi,
So because we were so close to one another,
kwa sababu walikuwa wamekaribiana sana.
after 1 month, he came to visit us.
Baada ya muda akaja kuwatembelea.
And he came in the evening.
Alikuja jioni,
And so the night got him up over there.
usiku kampata pale.
And you know, Kepher was now just right in the honeymoon.
Na unajua Askofu Kefa alikuwa katika mwezi wa fungate.
Some You don't understand what honeymoon is.
Wengine hatuelewi mwezi wa fungate ni upi.
And I had a small bed called bango.
Alikuwa na kitanda kidogo kinaitwa bango.
Eh? Wangapi wanaelewa bango bed? I know this generation sometimes may not understand what a bango bed is.
Amen. Kizazi hiki huenda kitaelewa kitanda cha aina hiyo ya bango ni kipi.
How many understand bango bed?
Wangapi wanaelewa?
Yes, a bango bed was a small bed this way, which can be used up to transport you. You can go anywhere with it.
Kilikuwa kitanda kile ambacho unaweza kidogo unaweza kunja mahali popote unataka kwenda, unasafiri nacho.
And we had a mattress of 4 inch.
Na walikuwa na godoro ya inchi 4.
And in the house, the only thing was what you call what? Pasia, that is something separating up the bed and the other place.
Na nyumbani pale palikuwa tuna pazia ambayo inatenganisha chumba cha kulala na pale kwenye bweni, kwenye sebule.
Now, this brother has come to sleep.
Huyu ndugu amekuja kulala.
It is in the night by 11.
Ni yapata saa 5 za usiku.
Where do I take him to sleep?
Nitampeleka alale wapi?
We came up in the curtain.
Wakakuja kwenye pazia.
Clap for my dear girl here. Clap for her.
Piga makofi mpenzi wake hapa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He told me, why don't you go up to a bit, take up this brother, go outside a bit. He was not a bishop by that time.
Wakati ule hakuwa askofu, akamwambia mbona usimchukue mtembee tembee huku nje kidogo.
Then she took the mattress of 4 inch you are having,
Akachukua ile godoro ya inchi 4 waliokuwa nalo,
laid down up for our brother,
akamtandikia ndugu,
made sure that the curtain is not being transparent to be seen up where we are.
akahakikisha kwamba ile pazia haiwezi ona kule ndani, uone mahali walipo.
We took the blanket we were having, we gave him,
Wakachukua blanketi waliokuwa nalo akampa, akabakia na blanketi moja hapa.
and we remained with one blanket this area. So when the time reached to sleep, we made sure he's sleeping, and we came on the bango without a mattress. We slept that night without a mattress, and oh my.
Walihakikisha alipokuwa ameshaenda kulala, wakarudi pole pole kwenye kile kitanda chao kidogo bila godoro, na walilala.
And I want to thank God for Bango, because Bango was having up some things there which is not like the kind of wooden beds we are having today.
Na nataka kushukuru hata kwa sababu ya kitanda hiki, maana kilikuwa na vitu fulani, sio kama zile vitanda za mbao ambazo tuko nazo siku za leo.
And so when I saw the bungalow this man now is having,
Wakati aliona nyumba kubwa hiyo ambayo mtu huyu anayo,
when the Lord reminded me the kind of house I'm having now,
Mungu akamkumbusha aina ya nyumba ambayo ako nayo sasa.
I said, God is a changer of seasons.
Amen. Akasema Mungu hubadili majira.
Hallelujah. I moved up in all the houses.
Hallelujah.
I saw mattresses, every mattresses in those houses, everything else, everything is done well. I said, God, you are faithful, and you are faithful, because when that time was there, oh, nothing could have happened up. And I looked at my house. I said, our God can change one from one season to another season.
Akatembea tembea kwa vyumba, akaona kuna godoro, kuna godoro, kuna godoro za kutosha, na akaenda akakumbuka kweli Mungu anaweza badilisha majira.
I will not forget that night. I don't know whether my wife has forgotten that night, but it was a long night.
Siwezi sahau usiku ule. Sijui kama mke wangu amesahau usiku ule, kwa sababu ilikuwa usiku mrefu.
A long night.
Usiku mrefu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It could be long for you now.
Inaweza kuwa mrefu kwako sasa, inaweza kuwa ngumu kwako sasa, mambo yanaweza kuonekana magumu kwako.
It could be tough for you now. Things may look so tough for now. You could be in a night by now.
Inaweza kuwa usiku wakati huu, inaweza onekana kana kwamba kuna kitu kinatendeka.
It could look like nothing is happening. But I want to assure you, something is happening.
Nataka kupa hakikisho, kitu kinatendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Something is happening.
Kitu kinatendeka.
Because God is a God who is able to do exceedingly abundantly above what you think, above what you imagine. He can do it up according to the work that is taking place in your heart.
Najua kwamba Mungu wetu ni Mungu anaweza tenda zaidi na zaidi ya vile tutarajiavyo. Maana ninajua kuna nafasi katika moyo wako ambapo kitu kinatendeka kupitia kwa neno lake.
The Bible says, let me read up the part properly so that you can get it up properly here.
Biblia inasema, wacha nisome ili tuweze kuipata kwa umakini.
That is Ephesians chapter 3:20.
Hiyo ni Waefeso 3.
Something is happening. Tell somebody something is happening.
Ambia mtu kitu chatendeka.
And the Lord who is able to do exceedingly abundantly, he is able to do something in my life now.
Na Mungu ambaye anaweza kutenda zaidi.
Verse 20. Verse 20 says this. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is something taking place in your life.
Kuna kitu kinatendeka katika maisha yako.
And this man at the pool, he knew something was taking place.
Na mtu huyu pale birikani alijua kwamba kuna kitu kinatendeka.
That's why he never gave up really going up at the place time and again.
Ndiposa hakuwahi kata tamaa.
Don't give up coming to the church.
Usikate tamaa kuja kanisani.
Don't give up your salvation.
Usikate tamaa kwa wokovu wako.
Don't give up on walking with the Lord Jesus Christ.
Usikate tamaa kwa kutembea na Bwana Yesu Kristo.
Because your season is going to come.
Maana majira yako yaja.
And as the man was there, he saw somebody walking up steadily.
Na mtu yule alipokuwa pale akamwona mtu akitembea.
Somebody's walking up steadily.
Mtu anatembea.
Walking up in a style.
Anatembea kwa mtindo mzuri.
Hallelujah.
Amen.
Jesus walked up in a style towards up the pool.
Yesu alitembea kwa mtindo kumwelekea ile birika.
And as he was walking up in a style, do you know style, you people?
Alipokuwa anatembea kwa mtindo. Je, unajua mtindo enyi watu?
Some of you know style. Eh?
Watu hamjui mtindo.
Walking in a style is just walking up now.
Kutembea kwa mtindo ni kutembea sasa.
If you have the key, you are now walking up with the key every time area.
Kama uko na kifunguo, unatembea na ufunguo wako kila wakati.
You change a bit up. You put some swag up in your walking.
Unatembea, unabadilisha, unaweka madaha kidogo.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
Let me see you walk up in a style. Can you stand up and you walk up in a style a bit? I want you to walk up in a style.
Wacha nikuone ukitembea kwa mtindo, inuka utembee kwa mtindo kidogo.
Jesus was walking up in a style because he knew there's nothing impossible here.
Yesu alikuwa anatembea kwa mtindo kwa sababu alijua kuna lisilowezekana hapa.
The Son of God knows no impossibilities.
Mwana wa Mungu anajua kuna lisilowezekana.
He doesn't know any impossibilities.
Hajui kitu ambacho kiwezekani.
It could be impossible in your life, but the Son of God does not know any impossibilities.
Inaweza kuwa haiwezekani maishani mwako, lakini mwana wa Mungu hajui kisichowezekana.
And so when he looked up at that man, he began walking up in a style.
Alipomtazama mtu yule, akaanza kutembea kwa mtindo.
Hallelujah.
Haleluya.
Walk up in a style now.
Tembea kwa mtindo sasa.
Walk up in a style.
Tembea kwa mtindo sasa.
Kimaringo kidogo, with a swag kidogo, because he knew here there was no problem here.
Ongeza maringo. Tembea kwa maringo kidogo. Kwa sababu wewe hapa hakuna shida hapa.
This one, there's no problem.
Hapa hakuna shida.
And as he was walking in a style, oh my, walking in a style, this man looked at him like the way you are looking at him now.
Alipokuwa anatembea kwa mtindo, tembea kwa mtindo, huyu mtu akamtazama vile unamtazama sasa, akasema, mbona anatembea hivyo?
And they say, why is he walking up that way? And Jesus looked at him and he said, do you want to get healed?
Yesu akamtazama akamwambia, unataka kupona?
Hallelujah. Do you want to get healed?
Haleluya. Unataka kupona?
And the man began answering in a different way.
Huyu mtu akaanza kujibu kwa njia tofauti.
The man said, I don't have a person.
Akasema, sina mtu.
You could not be having a person today.
Huenda una mtu leo.
You could not be having a person somewhere there. You could not be having someone somewhere here today.
Huenda hauna mtu mahali pale.
But I want to tell you there is one person who is just coming to you now.
Huenda hauna mtu hapa leo. Lakini nataka kuambia kuna mtu mmoja ambaye anakujia leo.
One man has come.
Mtu mmoja amekuja.
One man is closer to you.
Mtu mmoja amekuja kwa ajili yako.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
His name is Jesus, who has not known any impossibility.
Jina lake ni Yesu, ambaye hajawahi jua kutowezekana.
He is just by you now.
Ako kando yako sasa.
He is almost to proclaim something.
Anaenda kutangaza kitu.
He is almost to prophesy something.
Ako tayari kutabiri kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
That do you want to get healed?
Je, unataka kupona?
That do you want to come out from where you are?
Je, unataka kutoka mahali ulipo?
That do you want to come away from disappointment?
Je, unataka kutoka mahali pale pa kushushwa?
Do you want to come away from discouragement?
Je, unataka kutoka mahali pa kushushwa?
Do you want to come out from the poverty?
Je, unataka kutoka kwa maskini?
Do you want to come out from the curses?
Je, unataka kutoka kwa laana?
Do you want to come out from the problems?
Je, unataka kutoka kwa shida?
The man is here today.
Mtu huyo ako hapa leo.
Oh, the man is here today.
Haleluya. Mtu huyo ako hapa leo.
The man is here today.
Mtu huyo ako hapa leo.
He is looking at you that you may say something.
Anakutazama. Useme kitu.
You have been waiting for men to come for you.
Umekuwa ukiongojea watu wakujie.
You have been waiting for men to bless you.
Umekuja ukingojea watu wakubariki.
You have been waiting for men to remove you from your situation.
Umekuwa ukingojea watu wakutoe katika hali yako.
But this time, remove your eyes from men.
Lakini sasa ondoa macho yako kwa watu.
Focus your eyes upon Jesus.
Tazamia macho yako kwa Yesu.
And when you focus your eyes upon Jesus, a miracle is about to come.
Tazamia macho yako kwa Yesu. Muujiza uko tayari kuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Asifiwe.
I see you come away from that bondage. I see you coming out from that pool.
Unapotoka katika ufungwa ule, unapotoka kwenye birika lile,
The Bible says, and immediately the man was told,
Biblia inasema punde si punde mtu huyo akaambiwa,
pick up your mattress.
chukua godoro lako,
Rise up and pick up your mattress
inuka ukalitwae godoro lako,
and begin walking and going away.
uanze kutembea na kwenda.
Hallelujah.
Haleluya.
I see everybody who has come up here today.
Naona kila mtu ambaye amekuja hapa leo, hautaenda na zile mizigo tena, hautaenda na zile shida tena, hautaenda na ile ombi tena, hautaenda na kushindwa kule tena, kwa sababu mfalme wa wafalme yuko hapa, Bwana wa mabwana yuko hapa.
You are not going with the same burdens. You are not going with the same problem. You are not going with the same prayer. You are not going with the same disappointment. Because the King of Kings is here. The Lord of Lords is here. The Lord who changed this man.
Bwana aliyembadilisha mtu huyu, Bwana aliyembadilisha Kefa,
The Lord who changed Kepher. The Lord who changed up your Diambo.
Bwana aliyembadilisha askofu ako hapa leo, anafanya kazi katika moyo wako.
He is here today. He is working in your heart. There is power working up in your heart now.
Kuna nguvu zinafanya kazi katika moyo wako sasa,
And God shall take you out of this place here
na atakutoa mahali hapa
a different man,
ukiwa mtu tofauti, mtu tofauti.
a different person. The Bible says the man jumped up.
Biblia inasema mtu huyo akaruka juu, mtu huyo akaanza kukipiga mbio, mtu huyo akaanza kusherekea.
The man began running. The man began celebrating. You are celebrating today.
Unasherekea leo, mtu sherekea leo, mtu sherekea leo, mtu sherekea leo, sherekea leo mtu, kwa sababu mfalme wa wafalme yuko hapa, ponyaji wa magonjwa yote yuko hapa, yule mtenda miujiza yuko hapa, mtu ambaye hajawahi jua kushindwa kuko hapa na sisi leo.
Somebody is celebrating today. Somebody is celebrating today. Somebody is celebrating today. Somebody is celebrating today. Because the King of Kings is here. The healer of all sicknesses is here. The miracle worker is here. The man who has never known any impossibility is with us today. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. Hallelujah. Let me share about 5 things that will definitely remove you from where you are.
Haleluya. Wacha nishiriki kuhusu mambo matano ambayo yatakuondoa mahali ulipo.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. Why do I say that this, your dry season, shall not be a final season?
Majira yako ya kiangazi hayatabaki ndiyo mwisho wako.
Why?
Mbona?
It's because God has your plans.
Ni kwa sababu Mungu ako na mipango yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We don't have our plans by ourselves.
Hatuna mipango wenyewe.
Our life is in the hands of God.
Maisha yetu yako mikononi mwa Bwana.
We don't know how tomorrow is going to be.
Hatujui kesho itakuwaje, lakini Mungu anajua yote, kwa sababu yeye ndiye ana mipango yetu.
But God knows it up because He's the one who has our plans. Hallelujah.
Haleluya.
Jeremiah 29 verse 11.
Yeremia 29 mstari wa 11.
For I know the plans I have for you,
Maana najua mpango nilio nayo kwa ajili yako, asema Bwana, mipango ya kufanikisha na si ya kukuumiza, mpango ya kupa tumaini na halafu.
declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Hallelujah.
Amen.
Our God has better plans for us.
Mungu wetu ana mipango mizuri kwa ajili yetu.
The plans of God for us is not to destroy us.
Mipango ya Mungu kwetu sio kutuharibu.
The plans for God for us is not to harm us.
Mipango ya Mungu kwetu sio kutujeruhi.
His plan is to give us a hope.
Amen. Mipango yake ni kutupa tumaini.
His plan is to give us an expected future.
Mipango yake ni kutupa mwisho tunaotarajia.
His plan is to prosper us.
Mpango wake ni kutustawisha.
So if you are not prospered, begin rejoicing.
Kwa hivyo kama haujastawika ama kuendelea, anza kufurahia,
Because you are in the plans of God.
kwa sababu umo katika mpango wa Mungu.
He has your plans.
Anayo mipango yako,
He is going to accomplish your dream.
anaenda kutimiliza ndoto yako,
He is going to accomplish whatever you have put up in his hands.
anaenda kukamilisha chochote umekabidhi mikononi mwake, maana yeye ndiye aliye na mpango wako.
Because he's the one who has your plans. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. You may look this time that you are too low. You are in a pit.
Unaweza ona wakati ya kwamba wewe ni wa chini sana, maduni, uko shimoni,
A pit. You are in a pit like Joseph was.
uko shimoni jinsi vile Yusufu alivyokuwa.
You may think this time you are in a slavery.
Unaweza fikiria wakati uko utumwani,
You may think this time you are in a prison and don't like the situation you are in.
na wakati unaweza fikiria uko gerezani na hupendi hali uliomo, lakini ninazo habari njema kwako.
But I have good news to you. That is the way God has planned up for you to go where you are supposed to rule.
Hivyo ndivyo Mungu amekupangia upite ili ufike mahali ambapo utatawala.
Hallelujah. You see, Joseph never knew what was in the heart of God.
Haleluya. Unajua Yusufu hakujua kilichokuwa moyoni mwa Mungu.
For him was complaining.
Yeye alikuwa analalamika.
He may have been complaining, but he maintained up the faith.
Huenda alikuwa analalamika, lakini alishikilia imani.
Hallelujah.
Amen.
He maintained up the faith he has in God.
Alishikilia imani aliyokuwa nayo ndani ya Mungu.
He maintained up the hope he had in God.
Alishikilia tumaini alilokuwa nalo kwa Mungu.
He remembered up the dream God had given him.
Alikumbuka ndoto Mungu alikuwa amempa.
Though sometimes he could reach somewhere and say, which kind of dream did I have now?
Ngaje wakati mwingine umewadia, anasema ni aina gani ya ndoto niko nayo sasa?
When he found himself up in prison, he was reasoning, how do I come out from this?
Alipojipata kule gorogoroni alikuwa anawazia nitatoka aje hapa.
He never knew that it is in the prison where he was going to meet up the chief butler who is going to introduce him to the king.
Hakujua kwamba katika gereza ndipo atakutana na yule mkuu mwokaji ambaye ndiye atamwelekeza katika ndoto yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And so the Bible says that now from the prison,
Biblia inasema sasa toka gerezani.
the following day, Joseph was found up now in the palace.
Siku ifuatayo Yusufu anapatikana sasa kwenye kasri.
He had found himself now fulfilling up the dream God had given him.
Anapatikana sasa akitimiza ndoto ambayo Mungu alikuwa amempa.
So when the time is so dark for you and you are in the plans of God, don't complain. That's the time God is planning to lift you out.
Wakati uko wakati wa giza totoro, usianze kushuku ile mipango Mungu amekupangia, maana kuwazia.
I see somebody here coming away from your prison.
Naona mtu hapa akitoka kwenye gereza lake.
I see somebody coming up from your dry season now.
Naona mtu akitoka kwenye majira yake ya kiangazi.
You are running away from your sicknesses now.
Unatoka sasa kwa magonjwa yako, amen.
That as we speak today, somebody is getting healed somewhere.
Na leo hii mtu anapona mahali, amen.
Because the Lord is here, is moving around.
Kwa sababu Mungu yuko hapa anatembea.
I don't need to lay hands upon you as well.
Si lazima nikuwekee mikono.
As you lift up your faith and you are talking this way,
Unapoinua imani yako, Bwana anamguza mtu leo.
the Lord is touching somebody here today. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It does not matter what your situation is, how dark it looks like, how deep it is like, God is able to remove you from your prison and make you to eat up with who?
Kings, haijalishi uko katika giza la aina ipi, Mungu anaweza kufikia kukutoa pale na kukuinua, kukuwezesha uketi na kukula na wafalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
1 Samuel chapter 2.
Samueli wa kwanza mlango wa 2.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 7.
Mstari wa 7.
Inatuambia hivi, eh? Let's see it. The Lord maketh poor and maketh rich. He brings low and lifts up.
Bwana hufanya masikini na tajiri, huinua walio chini na kuwaketisha juu.
He raises the poor from the dust and lifts the beggar from the ash heap to set them among princes and make them inherit the throne of glory. For the pillars of the earth are the Lord's, and he has set the world upon them. Hallelujah. Now in the scripture we are saying here that the Lord makes poor people and he makes rich people.
Andiko hili linatuambia hapa, Bwana hufanya maskini na pia huwafanya matajiri.
God can bring up someone down and God can lift somebody up.
Mungu anaweza mshusha mtu chini na pia anaweza muinua mtu.
God can raise up the poor person from the dust, from the poverty, from being a beggar, and makes up this person here to sit with princess.
Mungu anaweza mfanya mtu maskini amuinue juu, amtoe katika ile hali ya omba omba na amuinue juu, aanze kula na masultani.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Last time when I was in America, I was surprised to be identified up by Joel Osteen. You remember?
Wakati alikuwa kule Marekani alishangaa kutambuliwa na Joel Osteen.
Yeah. 30,000 people seated.
Watu maelfu 30 wameketi.
And only two people, one, I don't know, from Congo or so, and one from Kenya, who were the ambassadors by that time, are identified to go up and shake up Joel Osteen and talk together with him and pray together with him and share everything together with him.
Haleluya. Watu wengi, maelfu ya watu wameketi pale, lakini watu wawili Tu peke yake ndio walitambulika, mmoja kutoka Kenya, mwingine kutoka sijui ni wapi, lakini Afrika. Wakatambuliwa, walikuwa mabalozi, wakapelekwa pale mbele waende kumsalimia mtumishi wa Mungu Joel Osteen.
The one who came up from Congo was a true ambassador, a Kenyan ambassador, I mean a true ambassador.
Yule aliyetoka kule Kenya alikuwa hakika, yule aliyetoka Kongo alikuwa balozi wa kweli.
Eh? Not Kenya, Congo. And then there was also Balozi, the ambassador of God, standing together also. The ambassador of God was also there, really setting up now.
Amen.
God can lift one from being a beggar. God can lift one from the dust and make the person to get up and to dine up with the princess.
Hallelujah. Kulikuwa na yule balozi wa Kristo, balozi wa Kristo ambaye ametoka Kenya. Kweli Mungu anaweza inua toka mavumbini akuketishe pamoja na wafalme. Yeye alipata kibali na alikuwa tu balozi wa Kristo.
And you know what? The concentration moved from that one there and it reached up to me.
Umakini ukatoka kwa yule balozi wa kiukweli ukampendukia balozi wa Kristo.
And all the soldiers who were around up there were so set up now, taking us photos, saying, what can I do for you, ambassador? What can I do? Baba.
Maaskari waliokuwa pale wakawageukia na kuanza kupiga picha kusema kwamba nitakufanyia nini.
Wait, I am seeing somebody here being lifted up higher to dine up with the princess.
Naona mtu hapa akiinuliwa juu aweze kula na masultani.
I said, God is a faithful God, and what God says, he does not lie.
Nasema Mungu ni Mungu mwaminifu, na Mungu asemapo jambo yeye hadanganyi.
And therefore I want to say, God has your plans.
Na nataka kusema kwamba Mungu yuna mipango yako.
Tell somebody, God has your plan.
Mwambie mtu Mungu ana mipango yako.
He will not leave you here for a long time.
Hata kuacha hapa kwa muda mrefu,
He will be able to transform you.
ataweza kukubadilisha.
Isaiah 43 verse 10.
Isaiah 43
Verse 1, maybe you can say verse 1. But now that says the Lord who created you, O Jacob, and he who formed you, O Israel. Fear not, for I have redeemed you, I have called you by your name, you are mine.
Sasa asema Bwana ambaye alikuumba, ambaye amekomboa Yakobo, siku ya leo usiogope, maana mimi nitakukomboa.
Verse 10 says, you are my witness, says the Lord, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am he. Before me there was no God formed, nor shall there be after me.
Nimekuinua wewe mtumishi wangu uweze kujua kando yangu hapana mwingine, mimi ndiye Mungu na hakuna mwingine kando yangu.
Somebody is being lifted up here now.
Mtu anainuliwa hapa leo sasa.
The Lord is lifting up somebody here today.
Bwana anamuinua mtu hapa leo.
The way he did up to Jacob, he's doing up to you again.
Vile alivyotendea Yakobo anakufanyia wewe.
The way he did up to Kepher, he's doing to you again.
Vile alivyomfanyia Kefa anakufanyia leo.
The way he has done up to Odhiambo, he's doing to you again.
Vile alifanyia jambo anakufanyia leo.
God is removing you from the dust there according to his plan and lifting you up higher.
Mungu anakutoa pale chini mavumbini kufuatana na mipango yake, naye anakuinua juu.
Let somebody never give up.
Mtu usikate tamaa, mwambie mtu usikate tamaa, sababu Mungu yuko pamoja nawe.
For God is together with you. Tell somebody it's not too late.
Mwambie mtu haujachelewa.
Don't think that it's too late.
Usiwazie kwamba umechelewa,
For you have been chosen by God.
kwa sababu wewe umechaguliwa na Mungu.
You have been chosen by God, not by timing, not by trends, not by the people's approval.
Umechaguliwa na Mungu, sio kwa wakati, sio kwa sababu ya kuthibitishwa na watu.
Some people want people to approve them.
Watu wengine wanataka wathibitishwe na watu.
Some people want to do things according to other people.
Watu wengine wanataka kufanya vitu kufuatana na watu wengine.
But Ecclesiastes tells us that everything has time.
Lakini mhubiri anatuambia kwamba kila kitu kina wakati wake.
You are saying, I'm waiting for my season.
Sema ninangojea majira yangu.
Tell somebody, I'm waiting for my season.
Ambia mtu ninangojea majira yangu.
This other person, his season has gone,
Huyu mtu mwingine majira yake yameshapita.
but now I'm waiting for my season.
Sasa mimi nangojea majira yangu.
May your season come even now.
Wacha majira yako yaje hata sasa, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Number two, strength grows up in waiting.
Jambo la pili,
Strength grows in waiting.
nguvu zinaendelea kukua katika kungoja.
Isaiah 40 verse 31 says, but those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not wait, faint.
Wale wamngojeao Bwana watauishwa tena nguvu zao, watapaa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka wala kusinzia.
We are saying don't be tired of waiting.
Tunasema kwamba usichoke kwa kungoja.
Don't be tired of waiting upon God.
Usichoke kumngoja Bwana.
Keep on waiting upon God.
Endelea kumngoja Bwana.
Keep on praying upon God.
Endelea kumwomba Mungu.
Keep on trusting God.
Endelea kumtumainia Mungu.
And as you continue trusting God, the Lord is going to renew your strength.
Unapoendelea kumtumainia Mungu, Bwana anaendelea kuisha nguvu zako.
The Lord is going to renew your strength.
Bwana anaendelea kuisha nguvu zako.
He shall mount up wings upon you,
Utapaa, ataweka mabawa juu yako
and you shall be able to fly like never before.
na utaweza kupaa kana kwamba hutawahi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me carefully.
Sikize kwa makini.
I was born in a very poor family
Alizaliwa katika jamii ya maskini,
that even riding a bicycle or seeing a bicycle could not be seen.
hata kuendesha baiskeli haingewezekana.
So after I had graduated up from my teaching college,
Baada ya kuhitimu katika chuo chake cha walimu,
I was taken to teach up very far.
akapelekwa kufundisha mbali,
And I wondered what could happen to me.
na alikuwa anashangaa ni nini kitamkuta.
So I happened to buy up a bicycle.
Akapata kununua baiskeli na hata hajui kuendesha baiskeli.
But I don't know how to ride the bicycle, Papa. Eh? So the school guards could come up and hold, because where I was, the guards could be able to ride bicycles in Bunyala. You know, the guards could be able to ride bicycles and make up anything.
Alipokuwa wasichana wangeweza kuendesha baiskeli na kufanya chochote, lakini mtumishi wa Mungu hangeweza kuendesha baiskeli.
But Kepher can't ride a bicycle. But because of the distance of walking, and I wanted at least to be a bit easier,
Na kwa sababu ile safari ndefu ya kutembea na nataka iwe rahisi angaa,
I had up to break up my pride up and say, can you hold for me?
alivunja kiburi chake akamwambia nishikilieni baiskeli.
Yeah, then one time I fell down and the whole school began laughing at me because they never believed that such a person of this age cannot know how to ride a bicycle.
Wakati mmoja akaanguka chini, shule nzima wakaanza kumchekelea, maana hawakujua ya kwamba mtu wa umri huu hawezi kujua kuendesha baiskeli.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. And so I went up that way, and I really was so much annoyed with myself.
Haleluya.
What happened to me? Which family was I born to? What happened up my life?
Ilifanyika hivyo, akakasirika, akasema kwani nilizaliwa kwa jamii gani? Ni nini imenikumba?
And the other time when I was in British Airway,
Wakati mwingine alipokuwa katika sasa
the British Airway, eh?
ameenda mahali pale pa kiwanda cha ndege, ako kwa ndege, samahani.
Niko kwa ndege, Praise God.
Amen.
And ndege kubwa kuliko hapa, about 500 people.
Na ndege imepaa juu, iko na watu karibia 500.
And in the 100 people, I could get up black people. We were about 3 black people. All the rest were whites.
Na katika hao watu angeona tu Afrika walikuwa watu kama watatu wanne, au wengine wote ni wazungu.
Huh? I looked at myself, am I still the one?
Na akaanza kujiangalia, bado ni mimi kweli?
I looked at myself whether I'm the one who was riding a bicycle
Akageuka akajiangalia vizuri, yeye ndio alikuwa anaendeshaga baiskeli ama sio yeye?
or I was not. What was happening to me? And I remembered I am the one.
Akakumbuka ni yeye.
And I remembered that God is a God of a promise.
Akakumbuka Mungu ni Mungu wa ahadi.
And I remember that God has said he will lift you higher, hey, like an eagle.
Sema Mungu aliyesema nitakuinua juu kama tai.
And I was up in an eagle.
Alikuwa juu zaidi kama tai.
I was in an eagle flying up everywhere.
Alikuwa tai akipaa kila mahali.
That is going to be your portion, you people.
Hiyo ndio itakuwa sehemu yako.
You who have never seen even a flight.
Ninyi ambayo hamjaiona ndege,
Some of you have never reached up even a flight and touched it.
wengine hawajaifikia ndege na kuishika, lakini natabiri leo Mungu anabadilisha hali yako.
But I'm prophesying today that God is changing your situation. As you continue waiting upon God, God is changing your situations.
Unapoendelea kumngoja Mungu, Mungu anabadilisha hali yako.
Some people are changing their situation here today because God is removing you from poverty.
Mungu anabadilisha hali, sababu Mungu anakuondoa kwa ufukara.
God is moving from the dust and lifting you up higher to fly in various places.
Mungu anakuondoa kutoka mavumbini, anakuinua juu, kupaa mahali pengi.
May you fly to America. May you fly to Argentina.
Paa uende Marekani, paa uende kule Argentina, paa uende kule Morocco, paa uende kule Afrika, paa kila mahali.
May you fly to Morocco. May you fly Africa. May you fly everywhere. That the more you wait,
Moja, unapoendelea kungoja,
the more you get up the strength from God.
hapo ndipo unaendelea kupata nguvu kutoka kwa Mungu.
May God strengthen you.
Wacha na Mungu atutie nguvu.
May God strengthen you.
Wacha na Mungu atutie nguvu.
May you not give up.
Usikate tamaa.
May God strengthen you now.
Wacha na Mungu akutie nguvu sasa, uweze kutwaa maisha yako na uweze kupa nguvu.
May He be able to take up your life and be able to strengthen you. Praise God.
Bwana asifiwe.
Because you will definitely come out from that place.
Kwa sababu ni nani hakika atatoka mahali pale?
Joseph waited up in the Prison.
Yoshua akangojea kule Yusufu akangojea kule gerezani.
Hannah prayed silently for years.
Ana akaomba kimya kimya kwa miaka mingi.
David was overlooked before becoming a king.
Daudi alidharauliwa kabla ya kufanyika kuwa mfalme.
Every day you wait, you grow.
Na kila wakati ungojapo unakuwa.
Every moment you struggle, you build resilience.
Kila wakati unapovutana unaendelea kupata nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am seeing men and women here
Naona wanawake kwa waume hapa ambao wanaojenga nguvu zao.
who are building up their resilience. I am seeing men and women here who are being lifted up higher.
Naona wanaume kwa wake hapa ambao wanainuliwa juu.
You will not believe it.
Hautaamini.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You will not believe it. The way I don't believe it now.
Hautaamini. Vile siamini sasa.
I don't believe the life I'm living.
Huamini maisha ambayo anaishi sasa.
But God has done it.
Lakini Mungu tayari ametenda.
Utanidu nini?
Utanifanyia nini?
Utanidu nini? Utanidu nini?
What will you do to me?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Utanidu?
Utafanya nini?
Hallelujah.
What will you do to me?
Praise. I waited. Utanidu?
Alingojea, what will you do?
Praise God.
Bwana asifiwe.
There's nothing you can do to me because I was waiting upon God for the right season.
Hakuna kile utanifanyia kwa sababu nilikuwa namngoja Mungu kwa majira ifaayo.
For the right season.
Kwa majira ifaayo.
Wait for your right season.
Ngojea majira yako yanakufaa.
And God is going to take you out of that season.
Mungu atakuondoa katika majira hayo.
If you don't have a passport, begin looking for a passport.
Kama hauna pasipoti, anza kutafuta pasipoti.
We are going to pray for people here who have no passports.
Tunaenda kuombea watu hapa ambao hawana pasipoti.
The miracle begins up from there.
Muujiza unaanzia pale.
It begins from there.
Unaanzia pale muujiza wako.
The faith you have begins from there.
Unaanzia pale.
If you want to fly, it begins up from passport.
Kama unataka kupaa, lazima uanze kuwa na pasipoti.
If you don't have a passport, let me see your hands here now today.
Kama huna pasipoti, wacha nione mkono wako inua juu sasa.
We are praying for you to begin to get up a passport.
Nakuombea uanze kupata pasipoti.
To get up a passport.
Kama huna pasipoti,
And you will just start up by crossing up to where? To Uganda here.
uanze kuvuka na kwenda tu hapa Uganda, nchi jirani.
Hallelujah. Because to go to Uganda, you need a passport.
Kwa sababu hata kwenda Uganda unahitaji pasipoti.
And God has called you to be an international speaker here.
Kama Mungu amekuita kuwa mtumishi wa Mungu wa kimataifa hapa, nakutabiria sasa,
I prophesy to you now. Your life shall never remain dry.
maisha yako hayatabaki yamekauka.
Your dry season shall not be the final season.
Maisha yako iliyokauka haitabaki vile.
Your final season will be a season of celebration.
Majira yako itakuwa majira ya kusherekea.
Continue waiting.
Endelea kungojea.
Continue waiting upon God.
Endelea kumngoja Bwana.
You will not lack, for God shall be with you.
Hautakosa, maana Mungu atakuwa na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me now, number 3 here.
Sikiza sasa hapa kidokezi cha tatu.
Your past does not define you. Your past experience, your past life does not define you.
Maisha yako ya kale ama uliyoyapitia hapo kale hayawezi kueleza.
Hallelujah.
Amen.
Fix your eyes because something new is going to take place.
Tazamia macho yako, maana jambo jipya laenda kutendeka.
The book of Isaiah 43 verse 18 says this.
Kitabu cha Isaia
Hallelujah.
43:18 yasema hivi:
43 says that, do not remember the former things, nor consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Na nitafanya njia hata jangwani, na mito ya maji ya nyika.
Something new is rising up in somebody's life today.
Kitu kipya kinainuka katika maisha ya mtu leo.
Something new is rising up in your heart.
Kitu kipya kinainuka moyoni mwako.
Something God prepared for you is about just to come your way.
Kitu Mungu amekuandalia imekaribia sasa kujilia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You will not live in the way you are living before.
Hautaishi vile ulikuwa unaishi hapo mbeleni.
Let me tell you, I don't live the way I used to live before.
Wacha niwaambieni, siishi vile nilikuwa naishi zamani.
God has changed up my circumstances.
Mungu amebadilisha hali zake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I don't eat the way I used to eat before.
Hali tena jinsi alivyokuwa kila.
God has changed up my ways.
Mungu amebadilisha njia zake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Pastor Christine was in my house and they were teaching us how to eat and how to prepare food and how to eat meat in the morning and how to eat up.
Papa, today I eat meat and I eat full lunch in the morning before I go away.
Mchungaji Christian alikuwa anawafundisha jinsi ya kukula, jinsi ya kuandaa kile chakula, na siku hizi asubuhi wakati wa kiamsha kinywa anakula chakula ya kutosha kabla aondoke.
It is my season now.
Ni majira yake sasa.
And your season is going to come.
Majira yako nayo itakuja.
Because I have been where you are.
Kwa sababu umekuwa mahali ulipo.
But now let me enjoy my season.
Sasa niache niburudike katika majira yangu.
Hallelujah. Let me enjoy my season.
Wacha niburudike katika majira yangu.
You continue taking your strong tea with the Simbete tea, pole pole.
Endelea kula, kunywa chai ya sturungi na mahindi kaanga unapongojea.
Eh? Hallelujah. As you wait, just eat Simbete tea as you wait.
Kula mahindi kaanga unapongojea.
Just eat a mahayo as you wait.
Kula mahindi ambayo imechemshwa bila maharagwe unapongoja.
Hallelujah. As you wait, the time and your season is going to come.
Unapongoja. Majira yako na wakati wako unakuja.
When now chapati will not for only Christmas.
Wakati huo chapati hazitakuwa zinangojea wakati wa Krismasi peke yake.
Do you remember that sometimes they were there that you were only waiting chapati in the Christmas days?
Kumbuka wakati mwingine tulikuwa tunangojea chapati tu wakati wa Krismasi.
Hallelujah.
Amen.
We were waiting up for some chicken in the Christmas days.
Tulikuwa tunangoja hata kumla kuku wakati wa Krismasi.
And not only chicken, the really chicken itself was for the adults, but the children were supposed to be given some legs and some soup, and you use the soup and the leg for 2 days.
Na sio kuku, watoto walikuwa wanapewa miguu.
Eh?
Wakati mwingine mpewa kaka pistol ka hapa kando.
How many remember that? How many remember that?
Je, nani wangapi wanakumbuka hayo?
Praise God.
Bwana asifiwe.
But today
Lakini leo
is a matter of putting it up in a deep freezer. You buy meat, you buy what, you put it up in a deep freezer for days. That now you can say today, what am I going to do? Am I going to eat meat? Am I going to get chicken? Am I going to eat fish? Am I going to take up or a burrito?
ni wakati wako sasa, unanunua, unachukua kama ni nyama, kama ni kuku, kile ambacho unataka unaweka kwenye theluji yako, mahali hapo pa barafu.
Burrito. Or I'm going to eat burrito. Your season is coming.
Majira yako yaja.
Tell somebody, my season is coming.
Ambia mtu majira yangu yaja.
My season is coming.
Majira yangu yaja.
I am coming out of this disappointment.
Ninatoka katika hali ya kushushwa.
I am coming out of this poverty.
Ninatoka katika umaskini huu.
I am coming out of this curses.
Natoka katika laana hizi.
I am coming out of this life.
Natoka katika mambo haya.
God is taking me out of this life.
Mungu ananiondoa katika maisha haya.
I am not going to be the same because my season is changing.
Sitabaki vile vile, kwa sababu majira yangu yanabadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are saying your past doesn't define you.
Tunasema
Your past life does not define you.
siku zako za zamani hazitakueleza.
Who can say that now my past can define me?
Nani anaweza sema sasa ndio nijieleze, ninahitaji zama zangu?
A man who was not using up what, who was not what using what, who could not be able to ride a bicycle.
Mtu ambaye hangeweza kuendesha baiskeli,
This time, if I want to go to Nairobi, there is nothing like staying up 8 hours in Bukinya.
saizi akitaka kwenda kule Nairobi, hakuna kitu kama kukaa masaa 8 katika basi aina ya Bukinya.
8 hours in Bukinya. I simply take a car, drive to Kisumu,
Atachukua tu gari lake aendeshe kule Kisumu, achukue pale ndege, apae kule Nairobi, afanye biashara yake, arudi tena kwa kiwanja cha ndege, arudi kule Kisumu, alale kwenye kasri yake.
Take a flight to Nairobi, do my business from Nairobi, come back to the airport now, go back to Kisumu, sleep up in my palace. Hallelujah.
Haleluya.
Majira inabadilika.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Majira inabadilika.
The seasons are changing.
And the way Kepha's issue has changed, even yours is going to change.
Vile mambo ya Kefa imebadilika, hata yako itabadilika.
Even yours is going to change.
Hata yako itabadilika.
The same God who changed Kepha,
Mungu yule aliyembadilisha mtumishi wake Kefa, Yesu ambaye alimbadilisha mtumishi wake Kefa, yuko hapa leo.
the same Jesus who changed Kepha, he is here today. And you have come here with a purpose to prophesy.
Amekuja hapa na kusudi kutabiri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are going to prophesy very soon after short time, short while.
Kwa muda mfupi tutatabiri.
Number 4, take bold steps in faith.
Chukua hatua za ujasiri katika imani.
Nothing happened without faith.
Hakuna kitu kinatendeka bila imani.
Just take bold faith
Chukua hatua ya ujasiri na usonge mbele.
and move forward. Mark 11 verse 24.
Mariko 11:24.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It talks about that. What does it say? Let me see what it says here.
Acha nitazame.
Hallelujah. Take a step of faith because nothing will work up for you without faith.
Chukua hatua imani, maana hakuna kitu kitatendeka kwako bila imani.
Take somebody, I'm taking faith now.
Ambia mtu sasa, naichukua imani.
Hallelujah. I know things are not there for now, but I'm taking faith now.
Amen. Najua vitu havipo sasa, lakini ninaamini.
Therefore I say to you, whatsoever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them.
Kwa hivyo sasa nawaambieni, chochote kile muombacho, aminini ya kwamba mnavyo, nanyi mtapokea.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why as we go to pray now, you may feel that you are still in the same place.
Unapoenda kuomba sasa, unaweza hisi ya kwamba bado uko pale pale,
But your mind, your faith is telling you you are supposed somewhere else.
lakini mawazo yako, imani yako inakwambia wapaswa kuwa mahali pengine.
You can pray that I want to be somewhere else.
Unaweza omba ya kwamba nataka kuwa mahali pengine.
You can pray that God, I am tired of this place here.
Unaweza ambia Mungu ya kwamba nimechoka na mahali hapa.
You can build up your faith.
Unaweza jenga imani yako.
And the Bible says, whatsoever things you ask for,
Na Biblia inasema chochote kile muombacho, wakati mwaminipo, mutakipokea.
when you believe, you will receive it. Praise God.
Bwana asifiwe.
Whatever things you think of, pray about it, then believe, then receive by faith.
Chochote unachokiwaza, ombea, amini, na baadaye pokea kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Receive them by faith, and it shall come to pass.
Pokeeni kwa imani, nayo itatimia.
Tell them it shall come to pass.
Ambia itakuja kutimia.
It shall come to pass that I am coming out of this dry season.
Itakuja timia kwamba natoka katika majira haya ya ukame.
It shall come to pass that I am coming up away from this heartbreaking.
Itakuja timia kwamba ninatoka mahali hapa pa kuvunjika moyo.
It will come to pass because I'm coming out of this poverty.
Ninakuja kutimia kwamba ninatoka katika ufukara huu.
It shall come to pass that I'm coming out of this kind of crisis.
Inakuja kutimia kwamba ninatoka katika aina hii ya mizozo.
Today we are taking up a bold step of faith.
Leo hii tunachukua hatua ya ujasiri ya imani.
And as you take up the bold step of faith,
Na unapochukua hatua ya ujasiri wa imani,
God is taking you out of it.
Mungu atakutoa pale.
It does not matter how you are feeling.
Haijalishi vile unahisi.
You could go before God when you're feeling very bad.
Unaweza enda mbele za Mungu unapohisi vibaya, lakini Mungu atakutoa pale.
But God shall take you out of it. Hallelujah.
Haleluya.
Number 5, as you remain up in the dry season,
Kidokezi cha tano, unapobaki katika majira ya kiangazi, hauko peke yako.
you are not alone. Tell somebody, I'm not alone.
Ambia mtu, mimi siko peke yangu, ninaye Mungu.
I am with God with me. God is together with me.
Mungu yuko pamoja nami.
I am walking with God every time.
Natembea na Mungu kila wakati.
The Lord is with me.
Bwana yuko pamoja nami.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You are never alone actually in life.
Hakika hauko peke yako katika maisha.
From the time you received Jesus Christ, he says in the book of Revelation 3:20
Kuanzia wakati ulipompokea Yesu Kristo, anasema katika Ufunuo 3:20, kama kuna mtu atakuja,
that if someone will be able to come, I will go up with the person,
nitaingia ndani mwake, niishi na mtu yule, nitembee na mtu yule, nile naye, sitakuacha.
live with the person, walk with the person, dine with the person. I will not leave you. Praise God.
Bwana asifiwe.
So God doesn't leave us.
Mungu hatuachi.
Isaiah 41 verse 10. Let me finish up that one there. Isaiah 41.
Isaiah 41.
Are you there?
Je, tuko pale?
Some people are not opening up their Bibles.
Watu wengine hawafungui Biblia zao.
But I want to tell you, after here, the Bible is what will remain with you.
Nakwambia baada ya hapa Biblia ndio utabaki nayo.
That's why I have to read the word.
Ndiposa wapaswa kusoma neno.
All other things I'm talking all may escape.
Vitu vingine vyote tunazungumzia vinaweza toroka, ila hali zozote zinaweza toka, lakini neno la Mungu litabaki na wewe.
All illustration I'm making up may escape. But the word of God will remain together with you. It's important to write these scriptures down.
Ni vizuri kuandika maandiko haya.
It's important to read the word even if you know it.
Ni muhimu kusoma neno hata kama wajua.
It's important to open up your Bible
Ni muhimu kufungua Biblia yako na uweze kusoma neno hili,
and be able to read this word. Because the word of God is the one that penetrates through up your spirit.
kwa sababu neno la Mungu ndilo linapenya ndani ya roho yako.
And so it's important to read the word.
Kwa hivyo ni muhimu sana kusoma neno.
The Bible says here in Isaiah 41 verse 10,
Biblia inasema hapa katika Isaiah 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja na wewe.
fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako.
I will strengthen you.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu.
Yes, I will help you. I will uphold you with my right hand. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me now.
Nisikize sasa.
Let me read the scripture and then you read it.
Wacha asome alafu nitasoma.
Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you.
I will uphold you with my righteous right hand. You can read Kiswahili.
Usiogope, kwa maana mimi ni Mungu pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In the book of Ezekiel chapter 37,
Katika kitabu cha Ezekieli 37, haleluya, mstari wa 10 nasema hivi:
hallelujah, verse 10 says here that God spoke up to Ezekiel to go and prophesy.
Mungu akanena na Ezekieli kwenda kutabiri.
From verse 1, you can read it up because my time is gone. From verse 1, you can read it up.
Kuanzia mstari wa kwanza kitabu cha Ezekieli 37.
And so when he went up, let me read it up some part maybe.
Amen.
The hand of the Lord was upon me and carried me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, which was full of bones, and caused me to pass by them round about. And behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. Again he said unto me, Prophesy upon these bones, and say unto them, O dry bones, hear the word of the Lord. Verse 10 says, So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived and stood up upon their feet, and an exceedingly great army. Hallelujah.
Amen.
Shall we read up that one? Let's read that one.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye alinichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka nchini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yawezekana kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 10. Basi nikaitabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
As I finish up this afternoon,
Ninapotamatisha wakati huu baada ya mtikati,
I believe God has sent me here to prophesy over dry bones.
naamini Mungu amenituma hapa kuitabiria mifupa mikavu.
There are dry bones over here which are full. People are living up in a season of dry bones all over.
Kuna watu hapa ambao ni mifupa mikali, watu wanaishi katika majira ya mifupa mikavu kila pande.
I have come with one message to prophesy over your dry season.
Nimekuja na ujumbe moja kutabiria majira yako ya ukame.
You may not believe like the way Ezekiel never believed that the dry bones could live again, could be alive again, could be strong again, could move again, could be revived again. But today, whether you believe or not, I am going to prophesy over your situation, and I believe after this service, you will never be the same.
Huenda ukakosa kuamini jinsi Ezekieli ya kuamini ya kwamba mifupa mikavu yaweza tabiriwa, ipate uzima, iweze kusimama, iweze kuishi tena. Amini usiamini, leo hii nimekuja kutabiria ya kwamba ewe mfupa mkavu utapata uzima, utapata kuishi tena.
I know the Lord has been ministering here. You have known your dry season. You have known where your dry issues are. You have known where your problem is. You have known where your prayers are. You have known which kind of answers or prayers has not been answered. But today, as I prophesy on your situation, the way Ezekiel prophesied up on the dry bones, even you, as we prophesy, it shall come to pass.
Najua kwamba unajua mahali mifupa mikavu iliyo katika maisha yako, mahali umekuwa ukiishi katika hali yako, na vile Mungu alivyomtabiria yule mtu Alipomwelekeza mtumishi wake Ezekieli kutabiria mifupa mikavu, leo hii nimekuja kutabiria ewe mfupa mikavu, katika hali yako hiyo utaweza kuishi tena.
Whether it is financial drought, it is coming up to revive.
Hata kama ni kiangazi cha pesa, unatoka pale.
Some people are coming up from this place here and you're going to open an account because money is going to drop up in that account.
Kuna watu watatoka mahali hapa na kwenda kufungua hazina yao kwa sababu pesa zitaingia kwenye akaunti ile.
Hey. Some people whose businesses, the kiosk or the projects were dry, as you move out from this place here, God is going to revive your businesses. He's going to revive your work. And this day, you will never be dry again, because your dry season shall not be your final season.
Watu wengine ambao vibanda vyenu vilikuwa vimekauka, mkitoka hapa, maana vinatabiriwa, vinaenda kuuishwa tena. Hamtabaki katika majira yale ya kiangazi kwa sababu Bwana anaenda kuuisha.
Some pastors who have been always dealing up with the 15, 20 people, 15, 20 people. God is going to do up in your church, and something is going to take place in your church. It shall not be 15, 20. It shall not be only 10 people.
Amen.
God is going to make sure the dry season in your church shall flourish up with people of all calibers from all directions.
Watu wengine ambao ni wachungaji, mmekuwa tuna watu, idadi ya watu 10, 15, 10, 15. Mungu anaenda kuondoa katika majira yale ya kiangazi na mnaenda kunawiri. Kanisa lenu litapanuliwa, mtakuwa kanisa lenye idadi ya watu wengi, watu wa aina mbalimbali.
Some people whose marriage has been so dry, nobody has ever told you, I love you, darling. Nobody has ever told you, oh, darling, what is happening? What happened? People are just there. Today, as we look up and I prophesy over your dry marriage, God is going to change up your marriage up. And this morning, next morning after here, you will see a difference.
Kuna watu ambao wamekuwa katika ndoa ambayo imekauka, haujaiambiwa na mwenzio ya kwamba nakupenda mpenzi. Leo hii nitatabiria ndoa hiyo inaenda kuishwa tena, majira yako yanakuja, utaambiwa sasa nakupenda.
Hallelujah. The time you used up to walk up with your wife with one hand, holding up your hand and moving up here, it is coming.
Tembea kwa mikono yenu, wakati mlikuwa mnaamka mmeshikana mikono mkitembea pamoja, majira hayo yanarudi.
Hey. I know this time, maybe the man walks up ahead there and the wife is here with all the children, with all the back, everything up, moving on. And the man says, come quickly, what is happening with you?
Najua wakati huu ndugu ako tu kule mbele na mkewe na watoto wamebaki nyuma, amebeba mabegi yote.
But
Mme anasema unafanya nini? Harakisha, kuja haraka.
I know I'm not in the right place but in the place where I come from, up, men don't do anything.
Najua siko mahali palipo sawa, lakini mahali ambapo watokapo wanaume hawafanyagi kitu.
Some men are so cruel.
Wengine ni wakatili.
A wife is pregnant.
Mkewe yu mjamzito,
And because you are not patient, you brought up another one after one year.
lakini kwa sababu haukuwa na subira ulileta mwingine baada ya mwaka.
So the wife is carrying up a child here, is carrying another child here, and is carrying up some here, unga is going.
Kwa sababu hivyo mke amebeba mtoto mgongoni, amebeba mwingine hapa, amebeba unga kwenye kichwa chake,
And you are walking up with a newspaper ahead.
na wewe na gazeti lako mbele unatembea.
A newspaper. You don't want to associate yourself with these ones here.
Hutaki hata kuhusika na hawa hapa.
That dry season is ending now.
Hiyo majira kame inaisha sasa.
Hallelujah. Your husband is going to pick up the child.
Haleluya.
Going to pick up the child to carry the child.
Utatua mtoto kumbeba,
He's going to carry up to go up to where? To where? Eh? He's going to go to? Eh? To bring flour.
ataenda kusiaga.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let me tell you the last story when I was staying up with my wife.
Alipokuwa anaishi na mke wake,
There's a time before I got married,
kuna wakati kabla ya kuoa,
I went up to the market because I had not entertained up anything like a lady to pass through my place.
kwa sababu hakuwa na cheza cheza na wadada kupita pita mahali pake,
So I had gone up to the market to buy vegetables.
alikuwa ameenda sokoni kununua mboga,
Then from there I went to bring up water, and I was putting water on the head, carrying it.
na baadaye akaenda kutaga maji, na alikuwa ameweka maji kwenye kichwa chake.
One day when I went to the market up, the women who were there, they began laughing. Hey, Beatrice, Beatrice is coming, Beatrice is coming, Beatrice is coming.
Wakati mwingine akaenda sokoni, wanawake wakaanza kucheka pale, Beatrice yuaja.
And I know they were laughing at me.
Alijua alikuwa anamchekelea.
When my wife gave birth, I was the one to take care of everything.
Wakati mke wake alizaa, alikuwa ndiye wa kushughulikia kila kitu.
And in Bunyala wondered what's happened. Which kind of a man is this?
Wakashangaa watu wanaume kule, wakashangaa mwanaume aina gani huyu?
The man is going to bring up water. The man is washing up napkins.
Mwanamume anaenda kutanga maji, mwanamume anafua zile napkin.
They wondered the kind of a man I was.
Ni mwanaume aina gani huyu?
But that was the type we called the love we needed.
Na hiyo ndio wakati walikuwa na ule upendo walihitaji.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I am saying wherever you could be in your marriage,
Nataka kusema chochote ambacho wewe upo katika maisha yako, Bwana anauisha ndoa yako.
the Lord is reviving your marriage. Praise God.
Bwana asifiwe.
The Lord is reviving your marriage as you prophesy up over it.
Bwana anauisha ndoa yako tunapoitabiria.
And I know your life shall never remain the same again.
Najua maisha yako haitabaki vile vile tena.
Wherever you have a dry place, wherever you have a dry place,
Wakati wowote uko na mahali palipokauka,
God is touching you now.
Mungu anakuguza sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Tell somebody the Lord is touching my dry area.
Haleluya. Ambia mtu Mungu anaguza mahali pangu palipokauka.
That my dry season shall not be my final season.
Majira yangu ya kiangazi hayatabaki ndio mwisho wangu.
Shall you stand up as we prophesy about your finances?
Naweza simama tunapotabiri hata kuhusu fedha zetu.
We prophesy about your finances now.
Tunatabiri kuhusu fedha zako sasa.
We prophesy that God is giving you finances.
Tunatabiri kwamba Mungu anakupa pesa.
We prophesy that you are coming out from poverty.
Tunatabiri kwamba unatoka katika ufukara.
We prophesy that your life shall not be the life of a dry season time and again.
Tunatabiri kwamba maisha yako hayatabaki maisha ya majira ya ukame tena.
We prophesy that your children will never get lost.
Tunatabiri kwamba watoto wako hawatapotea. Amen.
God is looking for the children, bringing them back to you again.
Mungu anawatafuta watoto wako na kurejeshea tena.
We prophesy that there shall be no early death.
Tunatangaza kwamba kutakuwa na kifo cha mapema.
Nobody is going to lie up early.
Hakuna mtu atapumzika mapema,
Because God is here to remove you from the kind of place you are in.
kwa sababu Mungu anaenda kuondoa mahali ulipo sasa.
Hallelujah. I don't know the kind of dry season you are in.
Haleluya. Sijui majira yapi ya kiangazi uliomo.
But lift up your hands now and lift up your faith upon God now.
Inua imani yako kwake Mungu sasa.
Tell God where your dry point is.
Ambia Mungu mahali pako palipokauka ni wapi.
And say that my dry season is not going to be my final season.
Mwambie majira yangu yaliyokauka tabaki kuwa vile tena.
Then tell God where you want your final season to be.
Mwambie Mungu nataka majira yako ya hatimaye ama mwisho ikuwe wapi.
Some of you want to be great business people.
Wengine mnataka kuwa wanabiashara wakubwa.
Some of you want to be serious ministers of the gospel.
Wengine mnataka kuwa wahuduma wakuu wa Injili.
Some of you want to be missionaries everywhere.
Wengine mnataka kuwa mitume kila mahali.
Some of you want to come out from poverty and become rich people and help other people.
Toka katika maskini muwe tajiri, msaidie watu wengine.
We are about to prophesy, and the prophecy we make up shall go together with your faith.
Tunataka kutabiri na tutakapotabiri itaenenda pamoja na imani yako.
I assure you, your life shall never be the same.
Na kuhakikishia kwamba maisha yako yatabaki vile vile.
I call the father of this house to come and prophesy.
Naitia baba wa nyumba hii kuja kutabiri.
He knows the life you are living in. Can you clap for him as he comes over?
Anajua, mpigeni makofi anapokuja.
To prophesy up upon your life.
Akatabirie maisha yetu.
All dry bones, all dry churches, all dry marriages, all dry families, all dry health.
Kila mifupa mikavu, kila makanisa iliyokauka, kila ndoa zilizokauka, kila jamii zilizokauka, kila mikono iliyokauka, Bwana anawagusa leo.
God is touching you today. Your life shall never be the same.
Maisha yenu yatabaki vile vile tena,
Because God shall not leave you in the place where you are supposed to be.
kwa sababu Mungu hatakuacha mahali pale ambapo upo.
Watch your dry season now.
Tazama majira yako ya ukame sasa.
Believe the word of God.
Amini neno la Mungu, na baada ya hapa
And after here, you will give a testimony the way I'm giving a testimony.
utapeana ushuhuda jinsi ninavyotoa ushuhuda.
Hallelujah.
Haleluya.
Just believe up as our Papa prophesies up upon our lives this day.
Amini tu baba yetu anapotabiria maisha yetu siku ya leo.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Clap two.